Alikuwa into gambling, amechukua madeni huku nje, pesa mingi sana. Hadi hata kwangu ATM yangu alibeba, kumbe alikuwa anajua pin. Akaenda akatoa pesa, kumbe alikuwa anaenda kugamble.
What?
Bahati mbaya ama ile mzuri, Mungu alinionyesha, alienda na hizo vitu, nilibaki bure, sina hata shilingi, sina mbele, sina nyuma. Ikabidi nitoke kwa hiyo nyumba yenye tulikuwa tunaishi, nikatafuta nyumba ya mabati.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. I'm going to give you a second to subscribe ndo tufike hapo. Thank you so much for your support. And of course, the challenge is still on. And we have been doing a very, very good job. So if you want to see both episodes of this video today, tunajua what to do. We get this video to 2,000 likes. And nimeona imekuwa very easy for us to get there. So mtakuwa tu mnapata double, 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 double. So let's like this video right now. Kama uko kwa premiere, like this video before we continue. And if you are coming after the premiere also, like this video before we continue. And of course, mimi bado niko back in the Garden of Eden. And I am here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm fine.
You're fine?
I'm good.
I want you to say hello to angels.
Hello.
Waeleze jina.
My name is Stanley.
Stanley, you're doing great?
I'm doing good, I think.
Okay, karibu sana. Hi, how are you?
Hi, I'm good.
I want you to say hello to angels.
Hi,
Waeleze jina.
Maureen, naitwa Maureen.
Naitwa Maureen.
Yes, niko poa.
Uko salama? Okay, karibu sana Maureen.
Asante sana.
Okay, hi.
Hi, I'm fine, thank you.
How are you? Salimia angels.
Hello.
Waeleze jina.
Naitwa Georgina.
Okay.
Yeah.
How are you feeling today?
I'm feeling great to see all of you here.
Okay. Okay.
Yeah.
Uko salama, si ni kweli?
Niko salama kabisa.
Okay.
Yeah.
So I understand tuliongea, ukaniambia mambo yako na ukasema tukuje hapa siku ya leo, and I'm very happy you made a point of showing up. Now we will get to why you wanted us to be here today, si ndio?
Ndiyo kabisa.
Yes, but before we do that, naona hapa hivi tuko na Maureen na Mr. Stanley. You guys look so nice. So Maureen, I want you utupeleke kidogo kwa sababu hatuwafahamu vizuri, si ndio? So mtueleze nyinyi ni kina nani, mahusiano yenyu ni gani? So I will give you the chance to introduce huyu mtu wako, utuambie mahusiano yenyu ni gani haswa.
Okay, mi ni Maureen na Stanley ni bwanangu.
Stanley ni bwanako.
Yeah.
Okay.
We've been together for like 5 months.
Wow, new relationship.
Yeah.
Okay, mmekuwa pamoja for 5 months.
Yes. It's been great.
Okay.
We thank God.
Wow.
Yeah.
Stanley, how is the new relationship coming along?
Yes. It's fine. I thank God.
You thank God.
We're doing good, yeah.
Okay. Mulipatana wapi ndo mkaamua sasa mapenzi ianze hii Kanairo?
Okay, tulipatana kwa hapa kule, unajua biashara ni mingi, so tukapatana, kujuana, and from there, we've been together.
Okay.
Yeah.
So wewe kwako unaona aje? Mambo inaweza hapa ama mnajaribu tu?
Ah, iko sawa, mambo iko sawa.
So at this point are you guys like living together ama bado kila mtu anakaa kwake?
No, we are living together.
You are living together.
Yeah.
Okay, so you are cohabiting pamoja.
Yes, yeah.
Unajua mkianza kucohabit mambo sasa imekuwa serious. Si ni kweli Stanley?
Sure.
Nataka utueleze mzee, wewe una miaka ngapi?
I'm 44 currently.
You are 40?
42.
42.
Yeah.
Okay, and you?
I'm 35.
You are 35.
Yeah.
Okay. So is this your first relationship ama ulikuwa kwa ingine ukatoka and then now you found the love of your life?
As usual, unajua women tunatembeaga, but I had others, but hiyo ni past.
Okay.
Yeah.
So you had others.
But hizo ni past. Unajua, yeah. Can say that's past. So,
Okay. So do you know any of his exes nini nini?
Sijui. Hata friends zake bado sijajua bado.
Oh, so hamjuani bado kwa undani.
Bado.
Na wewe ulikuwa na mtu before mkuwa pamoja ama this is your first relationship?
No, tulikuwa tumeachana.
Oh, ulikuwa umeachana na mtu wako kitambo ama recently?
Eh. Kitambo, kitambo.
Okay. So how much do you know each other? Juu mzee tuliongea na wewe na nikakwambia tunakuja hapa kufanya nini?
We have known each other for 7 months now.
You have known each other for?
7 months.
But wewe unaniambia mmekuwa kwa mahusiano for how long?
5 months.
5 months.
Mm.
Okay.
5 months, 7.
5.
Oh, 5.
Mm.
You know, female.
Huyu anakimbiza mambo. So is this the woman that you are now ready to settle with? Muanzishe familia? Have you talked about those things? Ama hizo mambo za watoto ni baadaye?
Actually, we are expecting.
You are expecting.
Yes.
Okay.
Yeah.
So mlikuwa mumepanga ama?
Okay, it just happened. Na sa unajua hiyo ni baraka.
Okay.
Yeah.
So how long are you?
3 weeks.
3 weeks.
Yeah.
Oh, so ni kitu mpya.
Yeah.
Hey, hii relationship iko na mambo mingi mpya.
Yes.
Okay, well that's so nice.
Mm-hmm.
Najua I talked to your husband na nikamweleza akuja hapa siku ya leo kwa sababu kuna mambo ya couple tunataka kuzungumza.
Mm-hmm.
Si ni kweli mzee? Na uliniambia we uko na mtu na huyo mtu ni Maureen na ndio umekuja na yeye.
Sure, sorry. Yeah.
Si ni kweli?
Yeah.
But of course pia hapa we have another guest ambaye ni Georgina. Sijui kama una, do you know this lady?
No, I don't know her.
Mm.
Mm.
You have never seen her in your life?
I've never met her.
Mm.
No.
Okay. Mzee, do you know this lady?
I'm surprised, but that's the past.
You are surprised.
Yeah.
Unamjua? That was my question. Do you know her?
I'm telling you that's the past.
No, I'm asking you. Do you know Georgina or not?
Let's say I've met her.
You have met her.
Yeah.
Huyu mnajuana na yeye?
Huyu ni bwanangu.
Huyu ni bwanako.
Huyu ni bwanangu wa miaka mingi.
Miaka ngapi?
13 years.
13 years.
Yes. 13 years nimemjua na tumeishi na yeye hizo miaka zote.
So, kwa nini unasema haufahamu Georgina?
That's the past.
What do you mean with your past?
Nashangaa kuona ananikana mbele ya watu. Miaka 13 na wewe.
Past is past.
How do you mean?
Hata kama ni past, mtu anasema unamjua, mimi ni bibi yako.
Okay.
You are.
Hadi wazazi wako wanajua mimi ni bibi.
You are.
Kila mtu kwenyu anajua.
What do you mean?
So wewe na huyu mumejuana for 13 years.
13 years, 13 good years.
Wazazi wanajuana.
Wazazi wanajuana, wazazi wake wananijua, wazazi wangu wanamjua, familia yetu inamjua. Kila kitu wanajua kumuhusu.
Okay.
Hata nashangaa akinikana.
So you guys were staying together kwa sababu ni mume wako obviously.
Huu ni mume wangu, tumeishi na yeye miaka 13 hadi tuna watoto watatu na yeye.
Mko na watoto watatu pamoja.
Tuko na watoto watatu.
What do you mean watoto? How come hujai niambia uko na watoto? Na unamkana kwa nini na anasema ni bibi yako?
This is life. That's past. Nimekwambia that's past now.
First aje?
Understand?
Na kama kuna watoto inakuwaje first?
Kwani wewe una past? Wewe una past?
First mi sina watoto. Unakana hadi watoto? Surely.
This is life. Mimi, I got you now.
Hiyo ni damu yako.
Leave alone stories za huko nyuma huko.
Hiyo ni damu yako na huyu ni bibi yako.
That's the past. Leave alone about the past. Let's not talk about the past.
Wewe haukukuwa unajua ako na mke?
Nilijua aliniambia waliachana. Juu huyo bibi alikuwa anampea pressure, yeye ndio hata alifanya biashara yake ikafilisika and everything. So mambo ya watoto mi sijui.
Hakukwambia ako na watoto?
Nimejulia hapa ako na watoto watatu.
Okay. So he just told you he had a wife na bibi yake alikuwa anamsumbua.
Yeah, alikuwa anamsumbua so akaona aache kila kitu akamwacha.
Okay.
Unaona? So hiyo ni understandable. Lakini sasa mpaka watoto na unakaa na hadi watoto surely.
Past ni past. Me,
First aje na hiyo ni damu yako na ni watoto wenye wako uhai, si ati wamekufa.
it was a dirty past. Hata sipendi kukumbuka hizo story zenye mnaleta sahi.
Ni watoto wenye wako uhai, si ati unaweza sema ati walikufa.
You know what? Wewe unajua yenye tumepitia.
Yenye ilikuwa huko huko nyuma mpaka nikaamua decide.
Bibi ndio alikupitisha ama ni watoto?
Provided you are my new found love, unaona?
Bibi ndio alikupitisha huko ama ni watoto?
Hiyo ni past. Wewe jua tu hiyo ni past.
So niulize, kama huu ni mume wako na amekuwa kwa another relationship hadi wanaishi pamoja, ni nini ili happen? What happened to your relationship?
Huyu mwanaume, huyu bwanangu alituweka maisha poa sana.
Yeah.
Hakuna siku yenye alituonyesha kuna shida mahali. Tulikuwa tunaishi nyumba mzuri sana. Lakini ilifika mahali nikaona anaanza kubadilika, ako tu mara ametoka ameenda, ametoka ameenda. Sasa sikujua anaenda wapi juu ukimuuliza haongei. Ni kama vile unasikia anasema hiyo ni past, hana mambo mingi ya kuongea. Ni hivyo tu. Sasa singejua ni nini namsumbua.
Na ukimuuliza?
Nikimuuliza anasema hakuna, hasemi chochote, ni ule mtu wa kunyamaza. Watoto wakiwa shule anawalipia school fees vizuri, sikuona mambo mabaya. Mpaka hadi wakati ilifika alikuja tu akapotea. Alipotea tu.
What do you mean alipotea?
Aliamka tu asubuhi, nimempika ya chai vizuri, amekunywa, amevaa, ameenda kazi kama kawaida. Kutoka hiyo siku sikumuona.
And how long ago was this?
Saizi amekaa miezi kama 7. Hakuna communication, hakuna anything. Alipotea na akazima simu, hakuna mtu anajua kule yako. Nilijaribu kuuliza marafiki zake wakasema the last time walikuwa na yeye wakitoka kazi jioni, na hiyo jioni hakufika nyumbani.
Okay.
So nimeishi kumngoja akuje.
So you have the last 7 months leo ndo unaona mume wako.
Hata nashangaa kumuona akiwa hai. Nilikuwa najua labda alikufa, labda alibebwa na maji, sijui.
Wanataka nife.
Juu hauku communicate, watu wenyu nikiwapigia simu wanasema hawajui. Sasa
Maana Natasha, unajua kwenye umenipitishia wewe.
hakuna kitu yenye ushainiambia nimekupitishia, tukaongea tukakubaliana.
Ni nini chenye hatujai discuss?
Wewe unatokanga unaenda, unatoka unaenda, marafiki zako wakikuita unaenda haraka.
Wacha tuseme hivi, mimi kama ni watoto, I'm trying to establish myself. Watoto mimi nitashughulikia. But me about you still, hata kama ni baada ya miaka 10
Sasa baada ya miezi 7 ndio unataka kushughulikia watoto.
So kwa hivyo sasa umekubali uko na watoto.
mtoto wako. Si nikwambia niko na past, hata wewe uko na past yako.
First yenye huku niambia uko na watoto hata si mmoja ama wawili, watatu.
Hebu ngoja kidogo niulize, let me ask something. So wewe ni Mama Tasha, that's what he has called you.
Mimi ni Mama Tasha.
Okay.
Natasha ndio ako junior high saa hizi.
Okay.
Tasha alikuwa anasoma private mzuri sana, babake alikuwa analipa. Lakini vile alidisappear for the last 7 months, ilibidi nimtoe private nikawapeleka ya serikali. Juu singekuwa na uwezo wa kuwalipia wote shule.
Okay.
Na ikabidi nipeleke wale watoto wadogo nyumbani ndio niweze kusaidia Tasha at least aingie junior.
Watoto kuwapeleka nyumbani wapi?
Kwa mama yangu mzazi.
Oh, uliwapeleka kwa mama yako nyumbani.
Niliwapeleka kwa mama yangu wawili wakae huko kidogo, nijaribu kutafuta pesa hapa kule ndio nipeleke Tasha junior high.
Okay.
Alafu ndio tena nitafute pesa nilienda nikakaa kwa rafiki yangu kidogo mwezi moja ndio nikatafuta pesa ya kuhama.
So what happened to your home with this man?
Nyumba yetu, huu bwana venye alitoka, kumbe alikuwa na mashida zake,
Ile mess umenipitishia wewe.
alikuwa kwa hizi gambling, wanaita gambling.
The mess you got me into.
Mimi hata sikuwahi ona akigamble.
The mess you got me into.
Mama
Sasa alikuwa amegamble,
Nini?
Alikuwa into gambling.
alikuwa into gambling, amechukua madeni huku nje, pesa mingi sana. Hadi hata kwangu ATM yangu alibeba, kumbe alikuwa anajua pin. Akaenda akatoa pesa, kumbe alikuwa anaenda kugamble.
What?
Bahati mbaya ama ile mzuri, Mungu alinionyesha alienda na hizo vitu, nilibaki bure, sina hata shilingi, sina mbele, sina nyuma. Ikabidi nitoke kwa hiyo nyumba yenye tulikuwa tunaishi, nikatafuta nyumba ya mabati. Hiyo nyumba ya mabati ndio ninaishi na Tasha saa hizi, ndio tunalalanga, at least tuko na peace of mind.
So alichukua hadi kadi yako akatoa pesa zote, ulibaki na nothing.
Zote alichukua, sikubaki na chochote.
Na sasa hapo penye mlikuwa mnaishi mkahama kwa sababu haunge afford kulipa?
Singeweza kuafford, juu ilikuwa nyumba ya bei.
Okay.
Sasa ndio maana niliona badala ya kushindana kukorofishana na landlord, wacha tu nitoke na manguo, juu ni manguo tu tulibaki nazo.
Wow.
Electronics zote, zile vitanda, fridge, yani zile vitu ya dhamana zote zilichotwa.
Zilichotwa na nani?
Na hawa watu wa kugamble walikuja, hata sijui ni wagani, watu wa hizi madeni, macredit, sijui ni, yani watu walikuja tu na gari. Mi hata sikujielewa hata juu niliona tu watu wamekuja, wameniambia kaa kando, wengine wananionyesha barua ya kuchukua vitu. Mi nikasema ni sawa, fanyeni venye mnataka.
So watu walikuja kwa nyumba yako wakachukua vitu zako za nyumba, electronics, vitanda, viti.
Zote walibeba. Niliachiwa tu nguo za watoto na zangu na vyombo zile za kupikia.
Na explanation ati ilikuwa ni nini? Kwa nini walichukua hizo vitu?
Walikuwa wanasema hata mi najua, which sikuwa najua, bwana haniambii chochote.
He got me into a lot of mess.
She got you into a lot of mess.
Sasa unaona,
What did she do?
Yeah, she got me a lot of shit. Hata sipendi kudiscuss your story. It's the best. It's for the best that we kept our distance.
huu mtu nimemsaidia hadi aliniambia nikope loan kwenye nilikuwa naendanga hizi vitu za wamama hizi tuchama ndogo ndogo. Nikamkopea loan ya 100,000 nikifikiria naenda kuboost kale ka biashara yake ya kando. Kumbe ni kugamble, alikuwa na gamble. Kwenda pale kwa biashara alikuwa anasema iko, which nilikuwa naendanga naona iko biashara, nilipata hata alikuwa ameshauza hiyo kazi, amechukua pesa, mtu mwingine ndio ako hapo. Kuuliza huyo mtu kwani bwanangu ako hapa, akasema mi simjui, mi niliuziwa kazi na mi ndio niko hapa.
So wewe haukukuwa unajua mzee wako anaomba anakuambia umkopee pesa za kufanya nini?
Alikuwa ananiambia nimkopee ya kuongezea business.
Okay, and you believed him.
Juu ka biashara kenyewe nilikuwa naiona.
Okay.
Lakini sasa sikutaka kufuatilia ameongeza nini. Mi nikampatia pesa. Sasa hata mimi saizi nakimbizwa na hao watu wa hizo loan.
So wewe mzee, mke wako alikuwa anakusaidia kuboost biashara yako alafu ukamtoka.
Hii story za huyu mwanamke huyu,
Biashara yenye anasema
a lot of shit.
Ngoja kwanza kidogo, ehe, tueleze.
Amepitia a lot of mess. Mi hata sipendi kudiscuss stories za huyu mwanamke.
So haupendi kudiscuss story zake. Wewe wakati ulipotea nyumbani 7 months ago, ulimwambia umeenda wapi?
Yeah, two wrongs don't make a right, but it's for the best we kept our distance. Mimi kama nikijiestablish vizuri, I'll take care of the kids. But story yake,
Wewe unajua watoto wako wako wapi saizi?
I know they are well.
You know they are well. Umesikia amesema alipeleka watoto kwao nyumbani.
Si wakiwa nyumbani wako safe, wako na mama, wako na mzazi.
Oh, wako na mama hizo miezi 7 zote unasema wako safe. Hujaituma hata shilingi ya kukula, alafu unasema wako safe. Hata ukijiestablish mambo yako sitaki. Wacha nitalea watoto wangu na Mungu atanisaidia.
Do you think I care? Do you think I care?
You should not care.
Me, I care only about my kids.
Juu ungecare wakati ulitoka haungeenda. Kwa hivyo kama you don't care, usiwahi care kurudi. Kaa huko kwenye ulienda pazuri.
Oh, okay, well, fine. I got my new found love. Niko sawa?
your new found love.
Kaa na yeye.
Yeah.
Your new found love, biashara yenye unasema bibi yako alinyonya, kumbe ni yeye alikuwa anakuboost.
Kuni boski aje. Wewe unajua kwenye wewe usilete mambo yenye hujui.
Mambo gani? Kama huyu sasa, huyu wangu ndio utaweza, kama hao wako watoto huwezi.
Wewe nenda uniulize mambo
Huyo wangu ndio utaweza.
nimekwambia nitashindwa. Hata wewe usiniletee.
Already umeshindwa kama huwezi hata tuma hata shilingi 200.
Ni cool down mtoto.
Huu mwanaume hapendi kuambiwa kitu.
Eh?
Unaona?
Alikugatia desperate.
Ukijaribu kumwambia mfanye hivi, unaona anakuwa violent, eh? Anaanza usijali, usifanye, unaona? Hata huyu mwanamke najua atamuacha. Hata afadhali ajipange mapema.
Yeah, I'm not gonna leave you.
Let me
You know?
Eh.
ask you, penye mnaishi saizi nani ndiye ana foot the bill, who is paying the rent and everything?
Actually kwa saa hizi, saa hii ndio ameanza kugrow, unaona?
Come on.
Okay.
Mi ndo nimekuwa nikimsupport juu nimeona potential, unaona?
Wewe ndio umekuwa ukimsupport. Okay.
Naona anaweza kuwa mwanamume mzuri.
Okay.
Sikuwa najua kuna watoto nje wenye hata hashughulikii. Sasa ndio nashindwa, huyu wangu ndio utaweza kama hao wako uwezi.
No, babe, come on. I'm going to take care of you. Come on.
Utatekea na wao wako ushago. Ama huyu wangu pia nazaa nipeleke kwa kwetu.
It's the mess she got me into. A lot of mess.
Mesi gani yenye amngeongea?
A lot of mess.
Mesi yenye watoto ndio walikuweka kwa hiyo mesi.
Tulijaribu kuongea hataki kuenda. Sasa mbona hata stories za huyu si watoto.
Watoto ndio walikuweka kwa hiyo mesi.
I mean,
Na sasa
Shida ya huyu mwanaume ako na temper, unaona?
wewe unamtetea unamjua.
Ako na temper ya haraka sana, hataki kusikia
Unamtetea unamjua.
najua ni mwanamke
mtu.
Ebu?
mwenzangu.
Ako na short tempered sana. Ukimwambia hivi anakuwa mkali.
Okay.
So unapata umenyamazia mambo, afanye vile anataka. Hata huyu msichana hata sijui alimuonea nini ya maana.
Juu utabaki peke yako ukilipa rent na utalea huyo mtoto.
Ndio hata
Eh.
Yeah, I'm going to take care
niliona.
Sasa ngoja niulize mzee, hebu let me ask you something.
of. No, come on.
Wewe umeshinda ukisema mke wako ndiye alikupitishia mess, alikufanyia sijui nini, vitu ambazo hata wewe mwenyewe hauzisemi.
Hizo ni family affairs.
What did she take you through?
A lot of shit. Hizo ni family affairs.
Do you know, ngoja kwanza, do you know your house has been vandalized?
Siwezi kuziandika ati nini.
Watu wamekuja kwako wakachukua vitu zote. Mke wako na watoto hawana pahali pa kuishi.
Or
Do you know that? Ama unasikililia hapa?
She put me onto all that mess. Yeye ndiye amenipitishia huko kote.
Mi hata ni bahati nilikuwa naishi na majirani vizuri, ndio walinishika mkono at least nikapata mahali pa kulala.
I don't mind about this woman. What's there to discussing?
Hadi hata hiyo nilipata ya rent ya kuhama kwa nyumba ndogo, waliniongezea deposit juu ya kukaa na majirani vizuri. Juu yeye ananga mambo na hata salamu za kusalimiana na watu si sana, yeye ni wa kupita na mambo zake.
Okay.
Sasa anasema ati nilimpelekea mess. Hakuna mess nilimuweka, ni yeye ameniweka kwa hiyo mess.
Sasa niulize, wakati watu wanakuja hebu kidogo, wakati watu wanakuja kwako kuchukua hizo vitu zote, hiyo inamaanisha mzee wako alikuwa amekopa pesa mingi.
Like 300,000 ndio alikuwa amekopa.
300.
Don't
Eh,
Na alikuwa anaitumia kwa ku?
listen, don't listen to that.
kwa kugamble.
Hebu kidogo mzee.
Mi hata nilikuja kushangaa alikuwa na gamble. Hizi gamble, hizi mabet. Ni kama ndio zilimdrain hivyo ndio akaona disappear.
So he was addicted to gambling.
You have seen on
He was an addicted. He was addicted to gambling. Na hakuwahi niambia na gamble.
Mzee wewe. Okay.
Hakuwahi sema na hata ungejua. Juu anakaa mwanaume mzuri sana, lakini ukikaa na yeye ndio utajua ni nani.
Hata hiyo mambo ya kugamble,
Hebu sasa niulize, wewe mzee wewe una gamble?
Some things are the past. Hiyo ni mambo imepita.
Were you gambling basi hiyo in the past when you were with your wife?
No.
No? So pesa ambazo alikuwa anakopa akikupatia, wewe kuchukua ATM yake kwenda kutoa pesa na watu kukuja kusanya vitu kwa nyumba yako kubeba, hizo pesa ulikuwa unapeleka wapi?
Kwanza hakuna pesa amenipatia, hakuna pesa amenipea. Pesa gani?
Najua utasema hakuna pesa, juu sina evidence unasema hakuna pesa, lakini ATM yangu ulipeleka wapi?
Pesa gani? Ah. Nani?
ATM yangu ulipeleka wapi?
Unaanza kuongea mambo ya pesa, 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 pesa gani?
Kwa hivyo
Ningelikuwa na hizo pesa si ninge support watoto. Hata hiyo story yako ni vile sitaki.
na mbona ulitoroka nyumbani? Kwa nini ulitoka ukaenda?
Wewe
Wacha nikuambie, ile kitu unanifanyia saa hizi, Mungu ndio nimekuachia.
unajua hakuna mtu anaweza ishi na mwanamke kama wewe.
Nimeachia Mungu, wewe atadeal na wewe.
I'm done, I'm done.
Asanti, hata kama uko done, ujue I leave it everything to God.
I'm done.
God will deal with you.
So kwa nini unasema hakuna mtu anaweza ishi na mwanamke kama huyu?
She got me into a lot of mess. Na hapendi kuunderstand.
Which mess?
Hata si vitu naweza anika hapa. Hata nikianika hapa mtashangaa.
Kuunderstand nini? Hakuna marriage yenye iko soft. Lazima kuna ups and downs, lakini wewe hauongeangi, haujai nikalisha chini kama bibi yako.
Ni nini yenye unataka ni nini yenye ulikuwa unataka tuongee?
Sasa shida yake ndio hiyo, hataki kuambiwa. Unasikia anauliza ni nini tunataka tuongee. Tungeongea tungekuwa hapa.
Tuongee, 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 tuongee nini sasa?
Na kama ulikuwa na haja ya kuoa bibi mwingine si ungeniambia? Eh, ningekuambia kama ni sawa ama hapana.
This is my life.
your life and I'm in it.
Yeah, you are in it.
Eh. Sasa unafikiria mimi ndio utafinyilia kama yule bibi mwenye ulifinyilia?
Umeambiwa kuna mahali umefinywa.
Eh?
I'm trying to do everything to protect your love.
Unataka tuanike hapa? Already ushaanikwa, usitake nikuanike. Hakuna kitu unanisaidianga kwa hiyo nyumba. Sawa?
Babes, nimekwambia najaribu kujiestablish. Si unaona najituma.
Unajaribu bidii yako, unajituma na sioni ukijituma. We ni mwanaume. Hata watu wanaendanga mpaka mjengo.
Wewe na wewe usianze vitu zenye unasikiza huku.
Wanaume wanaendanga mpaka mjengo.
Hakuna kitu anasikiza.
Unasikiza
Sasa shida yako ni hiyo moja. Hakuna kitu.
What does he do all day? Anakaa kwa nyumba ama anaendanga kutafuta kazi huko nje?
Anaenda huko mtaa, kazi yake ni kukaa na mabeshte mtaani.
Okay.
mimi nikae na mabesi. Mimi najaribu kupiga madili, najaribu kutengeza madili.
Angoje na akuje, ukitoka kazi apate chakula imeiva, akuje akule.
Na anatoa pesa.
Hakuna pesa anatoa.
Okay.
Hata simu sahii ako nayo ni mimi nimenunua.
Baby, you know I'm raw.
Yes.
Huh?
So wewe ndio unamfanyia everything.
Babes, you know I'm raw.
As in, sasa unajua mi niliona okay, as in ako na potential, anaweza kuwa mwanaume. Lakini sasa penye imefikia, nimesikia mpaka ako na hadi na watoto, hakuna kenye anawasaidia, hakuna kenye kunaweza saidiana na yeye.
Sasa ndio nimekosa potential.
Juu kama amemfanyia yule hivyo, mi ndio malaika? Mi siwezi kuwa malaika.
What do you mean utakuwa malaika?
Eh? Siwezi kuwa, kama huwezi saidia watoto wako, hata wangu hautasaidia.
Hadi watoto wanaulizanga daddy
Hmm?
Nimeko
alienda wapi? Watoto wanaulizanga daddy alienda wapi?
Watoto hawana makosa.
Okay. Kwa sababu alipotea tu.
Mimi na alipotea tu.
They know that is trying to establish himself.
Alipotea tu, watoto wanauliza, "Mom, daddy aliendanga wapi?" Naambianga daddy ni kama ako tu, Lakini kuna wale wadogo hawaelewi. Huyu mkubwa ndo nawaambia anajua. Dadi alienda. Ah, wadogo naambianga dadi alienda majuu. Unaona? At least wajue hey, baba yao ako mahali pazuri. Lakini mimi mwenyewe ndo najua kule kitu inafanyika.
So when he disappeared, wewe ulimtafuta wapi na wapi? Kwa sababu miezi 7 kukaa bila mtu na haujui penye yako, that's a lot of stress on you.
I don't listen to those people.
Huyu mwanaume nilimtafuta, nilianza kwanza
Maria,
Hebu kidogo
kupigia marafiki zake.
Maria.
tusikilizane mzee. Tusikilizane, acha kumvibe hapa na unaona kwako kushaharibika.
Wachilia tafadhali.
Huyu mwanamke si umekuwa na yeye for 13 years.
Kazi, mi naambia hizo ni past.
Na sasa utahave kumsikiliza ukiwa hapa.
Kazi gani?
You cannot just abandon someone like that.
Me, the only thing I can listen is about my children. Nimesema I'm trying to establish myself. I'm trying my level best nijiestablish, nisaidie watoto wangu. But huyu, this thing,
Okay, your children.
Oh, saizi unaniita thing.
Nikuulize swali.
Wakati tumekaa nimekufulia umeng'ara miaka 13, naona mi ni kitu. Eh?
you know what she got me into.
Miaka 13.
What?
She got me into a lot of shit.
What?
Sasa hebu let me ask you something mzee, kwa sababu wewe ni una act, una behave kama scammer at this point.
So don't listen.
Ukisema she has gotten you into a lot of shit and you are not saying what shit that is, unamaanisha nini?
Hizo ni vitu yeye ama anajua.
Unaweza ukasema kitu moja ambayo mke wako amekupitishia.
Anajua already ashakuanika hapa. So there is no need for you to fear.
She even cheated me.
Unaangusha kila kitu hapa.
Hata ndio manake, okay, mlikuwa mnataka niseme hivyo, ulinicheat.
Alikuchi Kwa nini hukumwambia?
Ndio manake hata nikakuondokea.
Kwa nini hukumuongelesha?
Hawa wanaume wenye walikuwa wanasimamisha magari hapo kwa sababu nimeenda down.
Mimi sikucheat.
Kwa sababu nimeenda down.
Kazi yangu ndio ilikuwa hiyo ni kazi yangu ilikuwa inafanya wanaletwa hapo na hizo gari.
Hiyo ni dharau.
Hiyo si kucheat. Kwani hiyo pesa 100,000 nilitoa wapi?
Kazi yako ni umalaya. Kazi yako ni umalaya. Wanakuja kupaka hapa huko kwetu ndio parking.
100,000 ningetoa wapi?
Kwetu ndio parking lot.
300,000 ningetoa wapi na hiyo 100 nilikupea?
Hao ndio walikuwa sasa wakupea pesa.
Ni hiyo kazi, ni kazi.
Sio, ni kazi. Nenda ufanye hiyo kazi yako ya umalaya.
Kama ni kucheat singecheat kwa macho yako my dear. Siwezi cheat. Na sijawahi kukucheat.
So kwa nini yeye anaongea hivyo?
Sijui, yeye mwenyewe ndiye anajua.
Msitake ku we.
So you are saying she went out of your marriage when you went down financially?
Hizo ni vitu hata yeye mwenyewe anajua.
Hiyo ni uongo anaongea. Ni gambling zake zilimfanya akakuwa hivyo.
Na
Hata maybe ako depressed na hatujui.
oh,
Ndio that's why anaongea vile anaongea. There is no cheating kwa family, hatujai cheat, hata mimi sijai muona akicheat.
Hatujai cheat.
Lakini hiyo story ya kugamble ndio nilikuja kujua alikuwa na gamble sana.
Hatujai cheat. Hujai cheat, si ndio?
Sijawahi cheat.
Hujai cheat.
Sijawahi cheat.
Asante, ni vizuri sana. Hizo magari zilikuwa zinapaki hapo kwetu ni parking lot, si ndio?
Sijawahi cheat.
Kwetu ni parking lot.
Nimekuambia, my dear, nimekuambia hiyo ilikuwa ni watu wenye tunafanya nao kazi.
Kazi.
Nikitumwa mahali, nikikuja late lazima wani drop.
Unafanya nayo kazi kwangu. Unafanya nayo kazi kwangu.
Si kazi ninakuwa nafanya kwako. Lakini watoto wako kule imefika hata sioni
So
Mimi nikwambia two wrongs don't make a right.
kama hata
Mimi ndio manake nikaona I went for my peace of mind.
haina shida kama ulienda for your peace of mind.
Watoto, I'm going to support my children.
mind ukaona waangukie
They are my children, they are my grandchildren.
Hata saizi niko sawa.
Sasa siwezi nini?
I'm over that stress.
let me ask you.
Nimekaa miezi 7 bila wewe na wanakula saa hizi na wanakunywa na wanasoma.
Uko over kwa sababu sasa hawa baba wako wanakusatisfy, si ndio?
Hata
Wanasatisfy your needs, si ndio?
God will do that for me.
So mzee, niulize, kama wewe ulikuwa na shida kwa ndoa yako and you are the head of the family, kwa nini haukumuuliza?
I tried everything. I tried.
Did he ever ask you about hiyo mambo anasema magari kupakiwa hapo?
Hajawahi niuliza. Nikimwambia hao ni watu wa job, ako sawa.
Okay.
Niko sawa, niko sawa.
Mi history ya cheating, mi sijui imetoka wapi.
Niko sawa.
Maybe ni one of his friends aliona muharibie ndio labda wafanane. Unaona?
Watu wa kazi saa 5 usiku, watu wa kazi.
Kuna watu wa family, marafiki wanaweza haribia mtu.
Mnafanya kazi usiku, si ndio?
Si kazi nikichelewa nilikuwa nakuambia nachelewa.
Mnafanya kazi kwangu, kwa nyumba yangu ndio mnafanya kazi.
Mimi sikuwahi leta mtu kwa nyumba.
Kazi nzuri sana, kazi nzuri sana.
Na wewe ulikuwa wapi hiyo saa 5 ya usiku ya akifanya hiyo kazi?
Safi sana. Sasa unajua mimi najaribu nimeenda chini sasa najaribu kufight, najaribu madiri, najaribu ku nini ndio
Muulize. Madili za gambling. Hakuwahi niambia ni madeals gani. Mimi nikuja kujua ni kugamble, alikuwa na gamble.
gambling, gambling. Wewe ndio ulikuwa unafanya gamble, hizo gambling zako unataja.
So wewe ulichukua pesa yote ukaweka kwa gambling ukapoteza, ndio ukatoroka nyumbani.
Mimi sikuharibu pesa.
Pesa ilienda wapi?
Mimi najua kujimanage ni nini.
Kwa sababu mke wako anasema biashara yako ulifunga na ukauza.
Si mtu enda chini. Si mtu enda chini. Kwani nani hawezi filisika?
Okay.
Kufilisika ni sawa. Kufilisika watu filisika, lakini si mtu ongea na bibi yake. Mambo inaenda hivi. Mimi si mtoto singeelewa.
Utaongea na mtu anakuonyesha madharau. Wanaume wanatoka saa 5 usiku, saa 6 usiku.
Ningeelewa.
Ni biashara mnafanya, si ndio? Ni biashara.
Nataka kuuliza hivi.
Huu mtu juu ako na matempers, mi hata sioni kama tutaielewana na yeye.
Hatuwezi vibe, hatuwezi vibe. By then
Juu hata watoto nimeshazoea kuwalea, mi niko sawa na watoto, nitawalea peke yangu.
hatuwezi vibe tena. We can
Na siwahi kuja kuclaim watoto mahali.
baby, we can flex, we can flex.
Sitaki hata kumuona. Wacha nimwachie huyo mwanamke alioa ang'ang'ane na yeye.
Usijaribu kuniita usijaribu kuniita bibi saa hizi. Kama ule uwezi, mimi ndo nitakuweza.
Hayo unaanza zipi sasa?
Mimi sikuwezi juu hiyo saa 5 ya usiku anasema ulikuanga wapi hao wanaume wakitoka kwa nyumba saa 5?
Wewe utasikia mambo. Wewe ungeenda uniulize hizo, si nilikuwa napiga madili zangu.
Madili hizo ndio hizo bado napiga, unakuja saa 6 ya usiku, mi ni upate kama nimekupikia na si pesa yenye umeacha.
Utaanza kunidhararisha na wewe.
Huyu mwanaume ni
Already nimejidhararisha mbele ya watu.
Unajua mimi ni mtu focus. Come on.
Focus gani? Ningekuwa nimeona focus yako wakati tulianza kuishi na wewe, ungekuwa unajituma.
Nimepiga focus. Kwani sijitumi?
Hakuna kujituma, unajituma.
So anakujanga past midnight.
Obvious.
Okay.
Akuja apate chakula ikiwa moto.
Me, I'm trying my best.
Maid yake iko hapa imuomie chakula.
I'm trying to my level best nijaribu kuturn things around.
Hakuna best, hakuna best una try.
Okay.
Hakuna.
So do you feel like this man has been lying to you?
Wewe ni machungu, nasikiza machungu ya huko ama ni
Juu okay, amelai juu hiyo kugamble nimejulia hapa.
We haujui ana gamble?
Sikuwa najua kama ana gamble.
Are you still gambling? Kwa sababu bado ana deny, anasema he doesn't
Sikuwa
ni mambo naga.
gamble.
najua ana gamble. Nimejulia hapa. Na sasa ndio nimeamini juu hiyo saa 6 ya usiku anatoka wapi?
Unatoka wapi saa 6 ya usiku na hauna kazi mzee?
Mi sinaambia, mi napiga madili zangu, najaribu my level best.
Ni deal gani hizo zenye hazileti unga kwa nyumba? Ama hazilipi rent?
Kwani dili zinaingiliana hiyo siku umefanya? Kwani ni kibarua?
Sasa hiyo miezi yote hakuna hata moja ishaivana hizo deal zako. Hakuna hata moja.
Mi bado najaribu kusuka mambo, najaribu kusuka mambo.
Wewe endelea kusuka, naona utaisuka peke yako. Juu mimi sitawezana.
What do you mean?
Hivyo umesikia? Yule umeshindwa na watoto wake. Mi wangu bado ni mdogo, mi naweza jilelea mtoto.
Kama usianze hizo nini, unaona?
Hata mi ndo nimekuwa nikikulea hiyo miezi yote.
atakuacha.
Sasa nikunidhararisha ama nini?
Huyu mwanaume kazi yake ni kusema ni madeals. Madeals hazijaifanyika, unasikianga tu madeals, madeals. Kumbe madeals ni za kugamble. So siku ile atachotwa, atakuliwa zote, atamtoka hata huyo.
Sitaweza.
Na atakuacha na watoto. Na mimi saizi nimezoea kulea watoto wangu, nimezoea ile life ya chini, hata saizi sionangi kitu kubwa in life.
Wewe usitake atuharibie.
God tu ndio ananiprovidea, hata watu hao wajuangi watu wanakaa aje. Hata leo ndio watawashangaa kumuona ametokea. Hata watu hao wajui.
Watu wao hawajui watoto wanakaaje, hawajui mtu wao wako wapi.
Hata wajui, hata wanashindanga tu kunipigia simu kama nilimuona, ninawaambianga sijai muona. Hata nitumiange hata pesa ya chakula.
This is life. Maisha hubadilika, maisha nini?
Huyu mwanaume anaishingi tu hivyo hivyo tu, vile anaongea ndio anaongeanga tu, atakangi kuambiwa, na kazi yake ni kukasirika haraka. Hiyo ndio
Na sasa madeni yenye alikuachia nayo umemaliza kulipa ama bado unang'ang'ana?
ninang'ang'ana tu, najaribu kung'ang'ana, nikipata kidogo, nikilipa school fees, kibaki hata kama ni 500, mi narusha kwa hao watu wa
Acha kusikiza hizi nini nonsense na
hizo madits alifanya huko nje.
Don't you feel like he should be helping you settle those bills now that you have found him?
Don't
leo acha
Huyu hata sioni haja ya kushinda
touch me.
kusikiza nini?
Ebu
kumwambia nisaidie, juu hata anaonekana hana
Usinishike.
Naona
kitu.
tusikilizane hapa.
Huyu ni mwanaume hana chochote, venye tu namuona. Haezi nisaidia.
Jaribu kunishika.
sikize nini?
Mi hata afadhali nijieke kwa viatu zangu niseme mi mwenyewe nitalipa hizi madeni hadi ziishe. Mungu wangu ananisaidia, ananipea kazi kidogo kidogo. Kushindana na mwanaume kaa huyu, mi nilikuwa nimenona sana.
Okay.
Stress zilinikula, hata I was almost depressed. Nikaongeleshwa na marafiki na watu wa kanisa. Ndio at least nika regain, at least nikaona let me live for my kids.
Sikiza vitu vingine.
Okay.
Huyu mwanaume nikasema mambo yake sitaki. Mambo yake sitaki kabisa kabisa kabisa. Wacha ni focus na kulea watoto na nilee watoto wangu hadi wamalize shule.
Okay.
Mambo ya baba yao sitaki. Kama ni hao watatafuta baba yao in future, hiyo ni yao. Lakini mimi nilimalizana.
Okay.
Hata watu wao wakitaka kuendea mahari kwetu waendee. Mimi nimemalizana na huyu mtu.
Siongee hizo shit hapa.
Nisiongee kwa nini? Nisiongee kwa nini? Lazima niseme kila kitu.
So,
Lazima mwanamke wako ajue we ni nani.
Hata wewe unajua watu wao.
yeah.
Lazima wajue we ni nani.
Unataka kuniharibia kwa sababu wewe ni uko na ubaya wako.
Sikuharibii, sikuharibii.
Mi hakuna kitu nakuharibia. Mi nasema ukweli.
Binadamu ako na mapungufu, lakini mapungufu yangu sikuwa ati mimi nitendekeza watu. Lazima watoto wangu nitawajali.
Mapungufu gani?
Yako imezidi.
Kutoroka responsibility si umetoroka responsibility yako.
Watoto wangu lazima nitawajali. Mimi nilienda kutafuta peace of mind.
So umepata hiyo peace of mind?
See, this is
Umepata peace of mind.
I'm struggling.
Huu ndio
Peace of mind.
I'm struggling.
peace of mind ulikuwa unatafuta.
Ya kwangu.
Yeah, she's giving me peace.
Nani?
Huu mwanamke ndio peace of mind.
Jaribu kunishika.
Huu ndio peace of mind.
Badala wote uende uje, hebu
Sitaona adabu.
Ananipea peace.
kidogo uende ujiestablish mzuri, utafute kitu ya kufanya, urudi usaidie watoto wako. Umeenda umechukua mwanamke mwingine, umempatia mimba.
At least she's supportive.
Eh? Umempatia mimba, sasa uko na watoto wanne ambao utalea.
She's supportive.
Na unashinda ukisema mke wako ndiye amekupitishia hii mambo yote na hausemi sababu.
Hawezi
Hmm?
Mimi nimesema a lot of mess
sema, amezoea kusikia.
Angels, we are coming right now.
hata
That's been it from me. And as always, giving up should never be an option. Bye.